Mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kutoa onyo kali kwa wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja na waandamanaji wa Azimio la Umoja, haswa wafuasi wa Azimio la Umoja kwa ujumla, kuhusiana na maandamano ambayo yatatokea siku ya Jumatano. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba maafisa wa polisi wana haki ya kuweza kulinda maisha yao wakati ambapo wanakabiliana na waandamanaji wa Azimio la Umoja. Na kwa hivyo Rais William Ruto amefichua kwamba maafisa wa polisi watawakabili wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja vilivyo endapo waandamanaji hao watakuwa wanawarushia mawe wale ambao ni maafisa wa usalama. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba polisi ana haki ya kuweza kujitetea na kulinda maisha yake. Kwa hivyo huenda ama kuna uwezekano kwamba huenda makabiliano makali yakashuhudiwa baina ya wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja na maafisa wa usalama hapa nchini Kenya. Tuliweza kushuhudia kwamba wiki iliyopita tuliona wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja, baadhi yao waliweza kupoteza maisha yao baada ya kuweza kupigwa risasi na maafisa wa usalama wakati ambapo walikuwa wanaongoza maandamano ya Azimio la Umoja ya kuipinga serikali yake Rais William Ruto. Na kwa hivyo tunashuhudia kwamba ama tunatarajia kwamba huenda siku ya Jumatano makabiliano makali yakaweza kushuhudiwa baina ya maafisa wa usalama na wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulitangaza kwamba siku ya Jumatano wataweza tena kuongoza maandamano makali kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi, lakini Rais William Ruto ametoa onyo kali akisema kwamba liwe liwalo, maafisa wa polisi wataweza kuwakabili vibaya sana wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba maafisa wa polisi wanafaa kuweza kutumia risasi kama hali imekuwa ngumu kukabiliana na wale ambao ni waandamanaji? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.